Kaunti ya Marsabit hii leo ndio kaunti ya hivi punde kupata kisa cha corona. Hivi sasa kukawa na kaunti 38 kati ya kaunti 47 kulikopatikana visa vya maambukizi ya corona. Hata hivyo, maswali yangali yanaibuka jinsi ni vipi kisa hicho kilipatikana huko, huku serikali ikiwa imeweka makataa ya kutotoka nje na hata kuzuia kuingia au kutoka katika kaunti zinazokisiwa kuwa na visa vingi vya maambukizi ya corona.
It's a valid question, and I agree with you. It is true. The fact that a county may not register, we may at this point be saying they have no COVID-19, does not necessarily mean that COVID-19 is not being transmitted in the community.
Leo visa 95 vikionekana vikiwa kama ishara ya maambukizi kuzidi kupenyeza katika taifa, huku kaunti ya Nyeri iliyoandikisha visa vitatu vya wahudumu wa afya ikiibua maswali ya je, usalama wa wahudumu wa afya umezingatiwa?
Again, this tells you that our healthcare workers who are in the front line are also at risk, and from time to time we will see some of these health workers turning positive. But as we said earlier, turning positive is not a death sentence.
Wizara ya Afya hata hivyo imeonekana kusisitiza utumizi wa barakoa aina ya N95 kwa Wakenya wenye umri ya zaidi ya miaka 60 na wale walio na matatizo ya kiafya ambayo yanawaweka kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi ya corona kama shirika la afya ulimwenguni lilivyoeleza.
On the issue of wearing of masks, you may be aware that the WHO has issued new guidelines which require that people above 60 years, as well as those with underlying conditions, are advised to wear the N95 particulate masks at all times when in public places. This is because of the lowered immunity of individuals of that age or those with other underlying medical conditions.
Idadi kubwa ya Wakenya wanaopimwa pia ikikisiwa kuwa ndio sababu ya ongezeko la watu wenye maambukizi ya corona, huku serikali ikitaka Wakenya kuzingatia maagizo yaliyotolewa. Licha ya Wizara ya Afya kupigiwa upato kwa kazi wanayofanya, kuna malalamishi kuhusu idadi ya wasafiri ambao wamelazimika kuishi kwenye mahoteli, huku mbunge wa Embakasi Irshad akiomba serikali kufungua uwanja wa ndege ili kuwawezesha kwenda makwao.
Those people have got return tickets, let them go. There are some poor people here, they are stuck. I'm sure there are not less than 10,000 people stuck up here. So the Ministry of Transport, please give special approval, even if it is one flight a week, let people go back to their home. Hata kama wako na corona, wacha wapeleke kwao.
Wizara ya Afya hata hivyo ingali inasisitiza kwamba hadi asilimia 80 ya wagonjwa walio katika hospitali tofauti nchini hawako katika hatari yoyote ya kupoteza maisha. Jimmy Mbogo, K24, saa 1.